Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu kwa jina la Bwana. Wageni wote karibuni. Kwa heshima kubwa ninamkaribisha Baba Mumbo, Baba Pastor Mumbo, karibu sana. Jisikie uko nyumbani. Kwa heshima ninamkaribisha Mchungaji Rimba, karibu sana. Uko katika nyumba ya Bwana, jisikie uko huru, pamoja na wageni wote ambao wametutembelea siku ya leo. Karibuni sana wageni wa kutoka Vuga, wageni wa kutoka Ng'ombeni, karibuni. Hapa ni mlima wa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wote ambao wamekuja kwa hafla hii, Mungu awabariki sana kwa kutuunganika pamoja nasi kwa ajili ya mtoto wangu Sophie. Bwana asifiwe. Nimefanya kazi kubwa, si mnipigie makofi. Kulea mwana mpaka afikie pale sio kazi rahisi. Bwana asifiwe. Sio kazi rahisi vile mtu mwingine anaweza fikiria. Anaweza fikiria mtoto wangu akienda kanisani atatoka na ndoa. Sio rahisi. Bwana asifiwe. Wengi wanaingia katika kanisa na bado wanatoka vile vile, wanaenda hivyo, hawafiki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona nimelea kiasi amefikia pale, jua nimefanya kazi. Unitambue kwamba yule mama sio wa kawaida, maana amefanya kazi kubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kabisa nyumba hii kwa ajili ya ulezi mwaka huu kitaeleweka, maana tuko na harusi na harusi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najivunia sana msichana wangu Sophie. Ni msichana ambaye nilimjua akiwa mbali, lakini huko mbali tumejuani kiasi cha kuwa amefika hapa, amekuwa mwana kwangu, amekuja katika nyumba yangu, amekuwa katika kifua changu, na tumeweza kutembea na yeye mpaka mahali alipofikia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye aliyefanikisha. Mimi ni mchungaji tu, singeweza kwa binadamu, lakini kwa ajili ya Mungu tumetumia magoti haya katika madhabahu, ndio haya yametendeka. Mungu ametupa kibali tuwe na hii sherehe siku ya leo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Basi siku ya leo tutamtoa mtoto yule. Naomba mwanangu ukamsikize mume wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukamsikize mume wako.
Ndio.
Yale ya hapa unayaacha hapa.
Ah, glory. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mume wako akikwambia babangu wa kanisa ni huyu, mzazi wangu ni huyu, shikana na huyo baba.
Ndio. Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuanzia leo mafungu ya 10 yanaenda sijui kwa neema basi. Bwana asifiwe.
Amen.
Baba aseme mimi nami ni wa hapa, basi na sisi tutakuwa, lakini asiposema basi sisi tutakuwa sasa ni Mungu tu. Tunawaombea wanangu, mbarikiwe.
Ndio.
Kwa hivyo kule uendako mama, msikize mume wako.
Ndio.
Usiende ukatoa kichwa. Sikio halipiti kichwa. Ujue wewe umeenda pale, wewe ni shingo, lakini ukiwa shingo, mwanamke ndiyo jibu.
Ndio.
Biblia inasema mwanamke ni shujaa.
Yes.
Mwanamke ni yule mwenye ujasiri.
Ndio.
Mwanamke ndiye anayetunza nyumba. Mwanamke ndiyo askari wa nyumba yake.
Yes.
Mwanamke ndiyo anasimama katika nyumba.
Oh yes.
Kupata kazi huyu ni wewe usimame.
Ndio.
Utasimama na nini? Fimbo yako nimekupa ni maombi.
Oh good.
Fimbo yako nimekupa ni kitabu cha Mungu.
Amen.
Ukatumie kitabu cha Mungu, Biblia na maombi. Neno likijaa ndani mwako, hutamkosea Mungu.
Oh yes. Good.
Neno likijaa ndani ya moyo wako, utatenda yaliyo mema, utaitwa mke mwema. Neno likiwa limejaa, mume wako hatakosa kazi, atapata kazi na nyumba itasimama, itakuwa vizuri. Bwana asifiwe. Mukapendane, mukapende watoto. Bwana asifiwe. Sitanyamaza nikasema nafunga msichana na mvulana, hasha. Mukapende watoto, watoto wenu wawe ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja, hakuna tofauti. Msitenge watoto wenu, huyu akasema hawa ni wangu na hawa ni wangu. Hasha, watoto ni wa baba na mama, na mkawalinde jinsi ipasavyo. Mwanangu, kasimame katika zamu yako vizuri, nyumba uilinde vizuri. Huyu atakosa sauti ya kunena ukiwa umesimama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwenye kujenga nyumba ni mwanamke. Ukisimama vizuri katika nyumba yako, nyumba yako haitayumba. Mimi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi hii iliyofanyika. Mimi pia nilipitia haya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mimi mamangu wa kiroho aliniambia haya, na mimi nimesimama. Kwa hivyo mwanangu pia, chukua nyayo zangu, chukua nyayo zangu na ukatembee. Bwana asifiwe. Pendeni sana Mungu, shikeni Mungu. Mungu ndiye aliwafikisha hapa. Mkifika pale msiseme tumevuka ni basi. Shika Mungu vizuri. Tembea na Mungu baba. Tembea na Mungu. Usiwe mwingi wa ukali nyumbani. Usiwe kijogoo nyumbani. Jishushe. Watu hawakosi kugombana. Yakiwa pamoja hayakosi. Lakini msigongane ukachukua mweleka ukapiga mwanangu, tutapambana na wewe. Nakwambia kabisa.
Ndio.
Sio kidogo umekuja kwa baba mchungaji, wajua baba alifanya. Tutapambana na wewe. Niko hapa. Si ngoma yule. Sio ngoma. Si umwendee kwa ukali wa kupita. Hapana, kiasi.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kiasi. Inasema upendo, uvumilivu, uaminifu. Pale chini kuna kiasi. Kwa hivyo kila kitu ufanyacho, fanya kwa kiasi cha Mungu. Mwalike Roho Mtakatifu akae ndani yako, akupe kiasi.
Yes.
Akakujaze upendo wa dhati. Umpende, umtunze, ukae naye vizuri.
Yes.
Maisha yenu yatakuwa mema na yatakuwa ya baraka. Mungu awabariki.